A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote, hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa fursa kuwa tuko hai na tuko katika muda ambao kwamba tunaweza tukasema ni ightinam alfursa, ni katika kutumia vizuri fursa. Ni sawasawa na mtu ambaye kwamba amepitishwa katika eneo lenye mto kama wa dhahabu tupu, alafu anaambiwa huko unapokwenda unahitaji hazina kubwa. Basi kwa mwenye busara ni yule ambaye kwamba atatumia vizuri uwepo wa eneo hilo na kuchukua kile kitakachomfaa. Kipindi hiki ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekichagua ni kipindi ambacho kwamba tudhaafu ujur, ujira unazidishiwa katika malipo, japo amali ni zile zile tu, lakini mwisho yote ni kwamba katika mambo ya msingi ambayo kwamba yatakiwa tuwe tunakumbushana zaidi kwamba mwanadamu ajitambue kidaima. Kwa kujitambua kwako kama mwanadamu ndio utaweza kujilazimisha. Manake mambo yote ya kheri ni kujilazimisha, hayaji tawan. Kula kuna kuja tawan, utaka kula, usikia njaa, utaka kula tawan moja kwa moja. Kutaka kulala kuna kuja tawan moja kwa moja, wasinzia, walala, upati tabu kutafuta usingizi mpaka uwe waumwa. Lakini ubaki kwenye asli, usingizi ni kitu kitamu, kila mtu na chale kirahisi. Lakini taa, ataqwa, vyote hivi ni katika kasi, katika kuvichuma. Malengo yetu ni kuhimizana kila mtu kutumia kile Mungu alichompa kufikia malengo ya uwepo wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo kwamba ina maeneo matatu. La kwanza, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Tafuta nini? Dara al-akhirah, nyumba ya akhira, nayo ni pepo. Na maana yake tafuta pepo kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametumia lafdhu am, neno la jumla, alichokupa Mungu. Mwanadamu kapewa vitu vingi, kuna aliyepewa ilmu, kuna aliyepewa cheo, kuna aliyepewa nguvu, kuna aliyepewa mali. Chochote ulichopewa na Mwenyezi Mungu kitumie, lakini si pekee hivyo, bali hata ule uhai wako, afya yako, uwezo wa kufanya mambo, basi vitumie katika kutafuta darul akhirah. Usije ukaweka kwamba ufahamu wa hii aya katika kutafuta pepo ni kwa kupitia labda mali au vitu vya kumiliki, bali chochote ambacho kwamba Mungu kakupa, mpaka huu wakati wako huu wa faragha. Tumeambiwa pia kwamba katika mambo kwamba tutumie vizuri ni faragha, kabla ya kuja huwezi kufanya mambo, kwamba wewe waweza kufanya jambo la kheri, fanya. Kwamba wewe waweza kufanya jambo lolote ambalo kwamba ima kwa kupitia mali au kwa kufanya nguvu zako, ushiriki wa aina yoyote, fanya, ni fursa hii ya kwanza. Lakini la pili, Mungu katanguliza aliposema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Hapa vitu vyote tunavyovimiliki ni vyetu, twasema mali, twasema ni mali yetu, ilmu, ilmu zetu, nguvu, nguvu Zetu. Madaraka wengine wayatafuta kwa mamilioni na kwa juhudi kubwa, ili awe diwani au ili awe meya, ili awe mbunge, ili awe waziri, ili awe rais, wavitafuta, lakini havitoki kuwa viko katika daira moja. Ataka Allah fima ataka Allah, vipo katika hivi amekupa Mungu vyote. Hata huyu mwenye ilmu, huyu mwenye ilmu yanaonekana labda ni kama majaliwa. Naam, bado kajaliwa, japo kapambana navyo, lakini kapewa ufahamu wa mambo. Kiwango cha kupewa mtu kuweza kufahamu mambo ipo katika mizani kama ya riziki. Huyu ana riziki pana, huyu ana riziki ya katikati, huyu ana riziki dhayiq ndogo. Na ufahamu kwa hivyo hivyo, kuna mtu mpaka umkaririshe mara 10, kuna mtu mpaka afahamu umkaririshe mara 5, kuna mtu mara moja ukimwambia ashafahamu. Hivyo pia ndivyo hivyo. Kwa hiyo vyote hivi ni ata min Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu umepewa. Uwepo wako hapa ndani, ile kwamba una fursa, una faragha ya kuja kuhudhuria na kukaa, ni kitu umepewa. Kuna ambao kwamba hawezi kuja na wanataka, hawana afya, wagonjwa, na kuna ambao kwamba wana dharura ambazo kwamba ni za msingi kweli wasihudhurie, lakini wewe umeweza. Sasa wale ambao waliko nje ni wale ambao kwamba wanaguswa na hii, ni wale ambao kwamba hana chochote kinachomzuia asije, halafu hakuja. Hayo ni mapungufu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kaleta tena wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah? Angalia maana hii na hii kipande cha pili cha aya alichosema, wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau sehemu yako ya dunia. Angalia kiwango chako cha utafutaji wa maisha yako, linganisha nguvu zako, juhudi yako na himma yako na utafutaji wa darul akhira. Mwenyezi Mungu katuambia usisahau kutafuta sehemu yako ya dunia, usisahau dunia yako kwa kifupi. Wakati mwanzo kaanza tafuta, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, huku akwambia tafuta, huku akwambia usisahau. Huku kaanza na lile lengo kuu la uwepo wako, kakwambia tafuta kwa amri, huku akwambia usisahau. Ukiweka katika mizani ya kimaneno, ukiweka katika mizani ya maneno ni kwamba hamu yako, shughuli yako shaghil itakuwa kuwa inakukula wewe akili yako. Tafuta akhira yako, ifike mahali kwa kiwango kuwa sahihi wewe, iwe dunia yako ni ile kuwa kumbuka, basi wacha leo kidogo ni enjoy, leo wacha nilale mpaka alfajiri, siamke usiku. Lakini ulimwengu huu wa leo wa hadaa, kwamba una ghurur, wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur. Dunia ilivyokuwa imefikia kwamba dunia ndio imetawala maisha yetu, twakumbushwa yale ya dini, twakumbushwa akhera, kila wakati twakumbushwa akhera. Lakini aya hii imekuja kwa usisahau dunia, kwa maana inafika mahali ikiwa mtu uko sawa, unaweza ukasahau dunia yako, ukaacha yale ambayo kwamba ni ya halali, wewe ukayafanya kama ni haramu, waliyadhu billah, japo huko utakuwa mtu amevuka mpaka. Haya hayaji kwa majaliwa, ni wewe utakavyotakayaf na sheria, utakapojitengenezea mazingira ya imani, ndipo utakapokuwa una himma imma na dini yako au utakuwa na himma na dunia yako. Lakini mwisho akasema, baada ya kusema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu huo wema. Hapa inaingia muamala wa raddul jamil. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ihsani hapa Inaingia pande zote mbili. Ihsani kwa Mwenyezi Mungu ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wamuona. Unamuona, unamwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Unafika daraja ile ya yaqini. Hiyo ndio manake unafika mahali wewe kama vile kila ukiswali wazungumza na Mungu, na kila ukiwa unafanya jambo kama vile Mungu yuko nyuma yako anakuona. Lakini inaingia upande ihsani ya mwanadamu na mwanadamu, chochote Mwenyezi Mungu alichokupa kwa kadri unavyoweza kukitafutia akhira yako, basi ihsani hiyo kwa wanadamu wenzako, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni nguvu, ikiwa ni cheo, ikiwa ni mali, iwe ni chochote, basi ni sehemu ya ibada kwa wewe muamala wako na wenzi wako uwe mzuri, ihsani. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaweka baina ya kutanguliza lilokuwa ahamu, lilokuwa la muhimu zaidi, ni urgent zaidi, la dharura zaidi, la msingi zaidi, ni ile darul akhirah. Halafu ikaja kwamba kwa sababu uko kwenye maisha, usisahau kwamba hii dunia unaweza kupata furaha kidogo, lakini ukamaliziwa na ihsan. Kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyokupa, basi wape na wengine chochote katika ihsani yake. Tunakileta hiki au tunajikumbusha hili ili iwe kama ni mwanzo wa kutumia nguvu kubwa ya kujitengenezea sisi wenyewe maisha yetu ya mustakbali. Allah subhanahu wa ta'ala kadhamini maisha ya wanadamu kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao. Bahati mbaya hili ndio latutia wasiwasi kuliko hili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kaliweka kwenye dhima yetu wenyewe au dhamana yetu wenyewe, nayo ni akhera yetu. Mwenyezi Mungu hakutudhaminia sisi pepo, bali ametuahidi pepo kwa amali zetu. Kwa mujibu wa amali ndio malipo yako. Sasa ni juhudi yako, lakini swala la riziki, swala la kuwa na afya, kufiliwa, kuondokewa, hilo wewe huna hila nalo wala huwezi kulizuia. Kilichokuwa kikubwa ni nini? Manake kudili na kile ambacho kwamba wewe utakuwa masuulu anhu, utaulizwa. Wewe hutaulizwa kwa nini ulikuwa maskini, kwa nini ulikuwa tajiri, kwa nini ulikuwa dhaifu, kwa nini ulikuwa na nguvu. Haya ni makadirio ya Mungu, hayakubadilisha kitu, isipokuwa tu utaulizwa katika hivi vitu, njia uliyoitumia kuifikia. Mfano mali, mtu ataulizwa vipi ameipata na vipi ameitumia. Lakini tunakuja kwenye, kabla ya kuingia kwenye darasa yetu ya tafsiri, Allah subhanahu wa ta'ala katupa mwongozo na akaudhamini huo mwongozo, katupa mwongozo ambao kwamba ameulinda, la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, haujiwi mwongozo huu au chanzo hiki cha sheria na batili yoyote mbele yake wala nyuma yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa innahu lahafidhun, sisi hakika tumeuteremsha huu utajo na sisi ni wenye kuhifadhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya? Uwe daima na yaqini na usahihi wa chanzo cha sheria zetu, uwe na yaqini kwamba hakijaguswa hiki chanzo, kiko salama, kilichopo ndicho alichokileta Mungu, ili wakati unafuata zile sheria uwe na uhakika kwamba hii ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mbali na kutopata mikono ya kukiharibu kitabu, Mwenyezi Mungu kaidhamini hii Qur'ani kutafsiriwa kwake na sheria zake kuwekwa, yani kutambulishwa kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahmilu hadha alilm min kulli khalafin uduluhu, wataibeba hii ilmu, ilmu ya sheria ya Mungu katika kila generation. Uduluhu, udul manake watu wake waadilifu, watu wake mustaqimin, watu wake watu wacha Mungu. Nini kazi yao? Kwa nini Mwenyezi Mungu katika kila generation anaweka watu wenye utambuzi madhubuti wa Qur'an?
Hakuacha ifike mahali Mwenyezi Mungu kaihifadhi Qur'ani, haiguswi ikabadilishwa, lakini watu wanaitafsiri vingine, ikafika mahali mpaka hujui tafsiri ya kweli ni ipi. Hakuna hiyo. Katika kila generation utakuta watu Mwenyezi Mungu amewaandaa wana uwezo kama vile masahaba katika utambuzi, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume. Hawafiki daraja ya Mtume bila shaka, katika fadhl hawezi kufika daraja kama ya masahaba, na kiwango cha elimu hawezi kuwafikia kina Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, bahari hiyo. Lakini kwamba kuna mtu ambaye kwamba anasema hii ni hii, hii ni hii, lazima wawepo katika kila generation. Kazi yao ni nini? Anasema yanfauna anhu tahrifi lghali, wanaondoa ule upogo ama kuharibiwa tafsiri ya hii Qur'ani au tafsiri ya sheria kutokana na wale ambao waliovuka mpaka, ima katika kukaza au katika kuachia. Huyu ameifanya sheria izidi mpaka kwenye ukali, huyu ameifanya iwe laini mpaka imepoteza malengo. Wote hao wanadhibitiwa. Lakini pili, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yao ya pili hawa ni intihalul mubtilin, ni ile kuja kufika mahali kuondoa madai ya wale wanaoleta batili katika haki, alafu mwisho wa tawili jahilin, kuondoa tafsiri ya watu wajinga. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kathibitisha tena kwamba hii sheria itaendelea kulindwa katika ummati Muhammad mpaka siku ya Kiyama. Kilichopo ni wewe kuitafuta hii sheria sawa ni ipi, tumia akili yako. Wewe hutohesabiwa siku ya Kiyama kwa mujibu wa mkondo au yani tuseme kwa lugha ya kisasa kundi fulani au madhehebu fulani. La, utaulizwa sheria ilisema 1 2 3, ulifuata vipi? Mimi nilifuata fulani. Kama itakuwa ni katika watu wenye ilmu ambao kwamba wanaitabirika, uko salama. Lakini ukifika mahali ukawafuata wasiokuwa na ilmu, utaulizwa ukutumia maarifa yako, ukutumia akili yako. Je, ukuona wewe ubatili wa hili lilikuwa wazi zaidi kuliko usahihi wake? Usifike mahali ni kama mtu unaoburuzwa uliofungwa kamba ya ng'ombe, waenda tu. La, hata iwe katika madhhabu yako, mwambie shekhe, nipe dalili kidogo nizidi kupata elimu, nikinaishe. Soma na usione tabu kusoma ya wenzi wako, hata yale yanayopinga ile fikra zako soma. Kwa nini yeye kashika kule? Huenda akawa ana hoja nzuri na kubwa na ngumu zaidi, yenye nguvu zaidi. Naweza hivyo. Na hii ndio eneo ambalo kwamba kama Waislamu tunahitaji kufanya kama aina fulani ya islah. Islah kwanza ujijue wewe mwenyewe, tambua ulichonacho ni kipi. Mimi nafuata sheria hii, lakini hii ina dalili gani? 1 2. Ukiulizwa kwa nini wafanya hivyo, wasema mimi. Lakini pia tambua alichonacho mwenzako ni kipi. Alafu mwisho kama waona ulicho nacho ndio kina nguvu, tuwe basi twasema twakubali na kile pia kina nafasi ya kuwa kina usahihi. Basi hapo Waislamu tunaishi vizuri tu. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, la yazalu taifatu min ummati dhahirina ala alhaq, haitaacha kuwepo kundi katika umma wangu ni wenye kuitetea haki, la yadhurruhum, haiwadhuru wao, man khalafahum, wale wanaowahalifu. Itabaki katika umma kuna watu daima, generation baada ya generation, kuna watu ambao kwamba watakuwa wanaitetea haki hata kama wanapingwa, mpaka imefika mahali nyinyi mbona wachache hivyo, nyinyi watu wenyewe wachache. Sione tabu maadamu wana haki. Wataendelea watu kubaki wa aina hiyo, wanaitetea haki hata kama wanakuwa ni wenye kupingwa, hata yatiyahum amrullah wa hum dhahirun, mpaka itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wao ndio washindi. Kwa hiyo Daiman kuwa na yaqini kwamba sheria za Mwenyezi Mungu zinalindwa na sheria za Mwenyezi Mungu ziko salama. Almuhimu uzitoe kwenye chanzo kilichokuwa sahihi na unachokiamini hiki ni chanzo chenye kuaminika. Ndugu Waislamu, tunalizungumza hivi kwa sababu chanzo kikuu cha kwanza cha sheria ni nini? Ni Qur'an, kisha ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha zinafuata aljmaa, kuna qiyas. Lakini huku chini kote katika hizi tatu zilizobaki, yani ukiachia Qur'an, ikija hadithi, qiyas na ijmaa, hivi ni vitu ambavyo kwamba vinakubali zaidi ya rai moja, na kwenye hadithi kuna vingine vimeingizwa wala sio sivyo. Kuna vingine katika hadithi vimeingizwa sivyo, ni maudhuu, ni uongo, hata Mtume hakusema. Lakini kinachofanya hiyo hadithi kuambiwa hii bwana twaikubali au twaikataa ni kule kukubaliana na fikra ya msingi kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Ikija mahali hadithi inagongana na msingi au fikra kuu iliyopo kwenye Qur'an, hiyo hadithi automatic inafanya inaanguka. Kwa hiyo hakuna kitu au hakuna chanzo cha sheria ambacho kwamba kiko thabit na ambacho kwamba sisi ndio tukamata nacho sana kama Qur'an. Baada ya hapo tunaingia kwenye hadithi. Bila shaka ni chanzo cha pili, hatuna budi nacho, ndio kinachobeba masaili mingi ya tafsili madogo madogo yale yanatupelekea kujua yale ya msingi yaliyotajwa kwa jumla kwenye nini? Kwenye Qur'an. Kukaa na kukisoma hiki kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni sehemu ya ibada. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Kule kukaa kwa wasoma Qur'ani, mwafundishana Qur'ani, basi kuna ujira mkubwa, kwa sababu kwanza ni ibada, pili wajifunza, unapata elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao. Sio kusoma tu, sio kukaa kwa kutilawatan, bali kuwafundishana kukifahamu. Kama darsa kama hii, basi hawakai watu kwa kikundi kama hivyo isipokuwa washukia wao malaika na uwafunika wao rehma na uwazunguka wao malaika na nini, wahafatumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Mwenyezi Mungu huwataja hawa mbele ya wale waliopo mbele yake ya Allah. Yani sisi Mwenyezi Mungu anatutaja, Mwenyezi Mungu atuthibitishie ujira huo na atupe thabati katika hudhuri ya durusi za Qur'an. Na sio darsa hii tu, alasiri pana darsa nyingine sehemu nyingine, una nafasi nenda. Kama kuna za alfajiri mahali popote una uwezo huo nenda. Kipindi hiki kama ni mtu ulioajiriwa, kama ulikuwa waweza kuchukua likizo, basi hiki ndio ulikuwa kiseme mimi nachukua kipindi cha likizo mwezi wa Ramadhani. Kama ni mtu uliojiajiri wewe mwenyewe una manage muda wa kuingia na kutoka, basi kadri Mwenyezi Mungu atavyokuwezesha utawaliwe muda huu na ibada yako na kisomo na kusoma haswa Qur'an. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika taa, atuwezeshe kufanya himma katika mambo ya dini na tuweze kutumia vizuri fursa hii na msimu huu. Tukirudi katika darsa yetu ya tafsiri, darsa ya tafsiri tuliokuwa tumekomea mara ya mwisho ilikuwa katika Surat Al-Hajj aya ya 65. Aya za nyuma zilizungumzia kudra za Mwenyezi Mungu na sifa zake. Baada ya hapo zikaja ayat, aya ambazo kwamba zinatoa yani neema zake kwa mwanadamu. Bila shaka ni sehemu ya tabia ya mwanadamu kujisahau, kuona kwamba maisha yake ni kama vile ni rutini ya kawaida ya kimaisha, mpaka unafika mahali unaweza ukaona yote hii ni by nature tu, ni kawaida tu.
Mimi kuwa na afya ndio asili. Unaweza kuona hivyo, unaweza kusema mimi kuwa na afya sawa, kwa nini umwe? Sio watu wote wako wana afya. Kuwa na maisha mazuri, maisha yaliyonyoka, ndio natakiwa tu hivyo. Unaweza ukaona kama unastahiki, ukasahau kwamba ile ni neema. Unafika mahali hivi ndivyo mwanadamu alivyo, lakini pengine huko kidogo afadhali, lakini kuna vingine vya ziada ambavyo kwamba mwanadamu anafika mahali anaona mpaka isipokuwa, kwa nini havikuwa? Mfano shamba. Shamba mtu kwenda kulima anaweka kwamba ukipanda lazima vitu vyote. Kumbuke ile sio lazima vyote, hata kama uko kwenye ardhi khasil, uko katika ardhi yenye rutuba, tena hata uwe pembezoni mwa mto, kwamba ni ardhi yenye nini, yenye maji maji, nyevu nyevu, kwamba ni dhana kubwa kwamba pale ni mafanikio, si ndio? Hailazimishi, hatuendi kwa kwamba hii ni kitu lazima automatic kitokee. Kumbuke vitu vyote vyatokea kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anatukumbushia mpaka yale ambayo kwamba hayapiti kwenye akili zetu kwamba hivyo ni vya Mungu, bali tunaona nature ni kawaida uwepo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Hajj hii aya tuanze na 64, anasema lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid. Hii ni aya ambayo kwamba tulisoma katika DARSA ya mwisho kwamba hivi ni vyake vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyopo mbinguni na ardhini, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Aya inayofuata ya 65 Mwenyezi Mungu anasema alam tara, ni kama sasa ndio hiyo maudhui ya kuja kukushtua usije ukadhani haya yote yaliyopo kwenye maisha ya dunia ni maisha lazima yawepo. La, yamekuwepo kwa sababu Mungu ataka yawepo. Alam tara anna Allaha sakhara lakum ma fil ard wal fulka allati tajri fil bahr bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi idhnihi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi idhnihi inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard, hamuoni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusakhirisheni, amevifanya kuwa dhalili. Ma fil ardhi, vyote vilivyopo kwa ardhini akavifanya kuwa dhalili, mkaweza kuvitumia, mkaweza kupata manufaa. Na ukumbuke kwa nini Mwenyezi Mungu amesema sakhara lakum, amevifanya kuwa dhalili. Je, kama Mwenyezi Mungu hakuvifanya kuwa ni dhalili, tungeweza kuvitumia? Kama hakufanya Mwenyezi Mungu udhalili huu kwa hivi tunavyovitumia sisi, daima tusingeweza kuvitumia. Usingeweza kumchinja wacha ng'ombe, hata kuku usingempata kumkamata. Sikwambii ng'ombe mwenye nguvu ambaye kwamba atisha, hata kuku usingeweza kufanyaje kumkamata. Sikwambii punda ambaye kwamba wewe una manake tunaweza kusema afuata tu, si ndio? Mwenyezi Mungu kama kamwandaa kwamba unapopeleka mpe kilo 50 atabeba, kilo 80 atabeba, maskini mlima ataupanda, mbonde mpaka kwenye ngazi za magorofa siku hizi watu wapandisha kwa punda, hapana tu maskini. Akwambia bwana, babangu umezidi. Watumiwa. Sikwambii kuja kumtumia mpaka nani? Mbwa. Mwambie nenda, aenda, usiende haendi. Kakamate. Kweli anakwenda kukamata said kuwinda. Tunajua kwamba katika Uislamu kuna kuwinda kupitia mbwa, eh? Tunajua kaja kwenye mambo ya hukumu ya kisheria pale alipopang'ata pabaki na tahara au vipi, tunajua tena mambo ya najisi ya nani, ya mbwa. Lakini tunasema mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwandaa mpaka huyu mbwa, kama lau utamwangalia huyu mbwa katika tabia zake alizonazo, kuna nyingine hata mwanadamu haingii.
Ile loyalty yake, wafaa manake kulipia kile ulichompa ni ihsani ya kumlea na kumuongoza. Ukimwambia nenda hapo, tena yeye anakaa yuko tayari, yuko steady kama standby, huku mke wake anaochezesha, mwambia go, unamwona anavuruka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaandaa vilivyopo katika hii ardhi vyote vituhudumikie sisi. Sisi kama wanadamu, mpaka jini. Mwenyezi Mungu kuna daraja nakifika, una wewe unamtumia akakuhudumia. Hiyo ndio taskhirullah, hiyo ndio uko udhalilishaji wa Mungu kwa mwanadamu, ili wewe maisha yako yaende kwa wepesi. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard, hamuoni au huoni kwamba Mwenyezi Mungu amekusakhirisheni nyinyi, amekudhalilishieni kwa ajili yenu vyote katika vilivyopo katika ardhi. Walfulka tajri fil bahri biamri, na jahazi lile linatembea katika bahari kwa amri yake. Nini mafungamano ya kutajwa kudhalilishwa vitu kupata manufaa yake sisi wanadamu na kutajwa kwa jahazi? Jaribu kupiga akili, kwa nini litajwe jahazi hapa? Kwamba ni sehemu ya ishara ya neema ya Mungu kwetu, matumizi ya jahazi. Kwanza, nini nadharia ya jumla ya chochote kinachotupwa baharini? Ni kufanyaje? Ni kuzama, si ndio? Hata shilingi wewe ukiitupa inazama, chuma ukikitupa chazama. Lakini kuweza kufika mahali tani, maana meli kubwa sasa hivi inabeba kama makasha au container 10,000 nafika, urefu mita 400, yani 0.4 kilomita, na linatembea na halizami. Hiyo taskhirullah ipo katika ilmu. Kipi cha kufanya mpaka vitu vielee vilivyokuwa vizito? Sasa Mwenyezi Mungu hapa kataja bahari kwa sababu asli ya bahari ni kuzamisha kile kilichokuwa kizito. Wewe mwenyewe kama hujui kuogelea, waelea, si utazama? Wewe mwenyewe kama hujui kuogelea, wasema kana, wasema mimi babangu baharini kana nanga kweli. Kienda hujui kuogelea, wazama. Hujui kuogelea. Sasa ile Mwenyezi Mungu taskhiri yake kwetu kwenye bahari kutukuwezesha kufika mahali matumizi ya bahari kwa kutumia vyombo visizame, na tunapotaka kuzama twazama na kuibuka. Maana leo nini? Mbali na zamani ya zamani ile zamani tutasema ni kwa ilmu, tutazungumza yote hayo kwamba Mwenyezi Mungu kaleta ilmu ya matumizi ya vitu mpaka baharini. Hiyo ndio taskhirullah, kwamba tumeweza kufanya vitu vielee. Sasa hivi ulimwengu umekwenda mpaka twataka vielee vyaelea, vikitaka vizame vyazama na vyatembea chini, submarine. Na yu mtu yuko chini naona juu, ana darubini ile zazunguka, so watu tunajua eti submarine, twaona aona juu, glasi imekaa hivi, hii ikitoka hapa image yake yapokea na akisi kwenda juu, kule juu naona juu. Ilmu. Kwa hiyo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia taskhiri ya mambo yote through elimu, kupitia elimu, kumjuza. Nabii Allah Nuh alayhi salam hakuwa najjar, hakuwa seremala, lakini katengeneza jahazi kubwa liliweza kubeba watu pamoja na aina zote za wanyama pea pea, ili maisha baada ya kuharikishwa yaanze tena nini upya. Ile ni taskhiru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwezesha kutengeneza kitu asichokijua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa mfano vile vile hapa kwamba je, hamuoni kwamba hata jahazi linalotembea ambapo kwamba linatembea baharini kwa amri yake? Sababu kuna wakati lile ambalo kwamba unasema Mwenyezi Mungu amelitaka lisiwe, haliwi, hata kama elimu inathibitisha usahihi wa ujenzi wake. Mfano nafikiri ile meli ya zamani Titanic, walisema hii haiwezi kuzama kwa asilimia ngapi, sio walisema. Ndio mpaka leo imekwenda kwenye kina ambacho kwamba Watu hawezi kukifikia. Wale waliotaka juzi juzi, miaka miwili nyuma, waliotaka kwenda kukiangalia kile chombo, wakatengeneza kijisubmarine cha watu kama wanne. Katika kukisifu usalama wake walisema hii baina ya kupanda chombo hiki submarine hii ya kwenda angalia Titanic na kutembea mtu barabarani kwenye roadside ya pembeni, usalama anayetembea barabarani pembeni uko mdogo kuliko aliyeko kwenye chombo hiki alipokuwa amejiamini. Si mmeelewa maneno yake? Kwa maana wewe unatembea barabarani uko kwenye hatari kuliko yeye aliyotengeneza kile chombo kitakachokwenda mita kadhaa baharini, mamia ya mita chini kuangalia kile chombo alivyokijenga, anajiamini. Nini kilichotokea? Kimebasti, hawakurudi wao wala iko chombo. Amri ya Mungu, amri ya Mungu, amri ya Mungu ikija ni ghalibu ala kulli shay, ni yenye kushinda kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu amesakhirisha, amekudhalilishieni mkawezeshwa kuvitumia na kupata manufaa ya vyote vilivyoko katika ardhi na jahazi au markebu ambalo kwamba linapita katika bahari kwa amri yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akasema kwa amri yake? Vyote ambavyo kwamba vyenyewe vinakwenda kinyume na ada, ameegemeza na amri au ameegemeza na idhini. Ada vitu kuelea katika juu ya ardhi, kwenye kuwepo katika bahari, yani vitu ada ni kuzama, si ndio? Lakini kwa amri yake, kwa kumpa mwanadamu ujuzi na kwa kutaka lile jambo liwe, basi ndio vimekuwa. Angalia vile vile, wayumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa biidhni, na anaizuia na inaizuia mbingu isianguke juu ya ardhi isipokuwa kwa idhini yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu kalitaja hili? Ni sehemu ya tabia mwanadamu kusema hii mbingu na hii ardhi, mbingu kawaida ikae juu, hii imezuiwa na nini? Hii imezuiwa na nini mbingu? Hamna kitu, si ndio? Hakuna mbingu, hakuna chochote kinachozuia kwa chini kwa maana nguzo, wala kwa juu kwa maana pana kamba zinazo hold. Bali mwisho yote ndicho kitoka hii ardhi yetu yote ni sayari inayozunguka yenyewe, huku inazunguka jua yenyewe, ya imeelea angani yenyewe hii ardhi yetu. Sisi tukijenga twasema twachimba misingi kama ardhi kama ghorofa 100 juu, basi unakwenda labda kilomita 20 au 30 chini, na unaweka machuma marefu ili kuzuia isianguke. Sisi wenyewe hii ardhi yetu yote inaelea. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema, yeye Mwenyezi Mungu anaishika hii mbingu isianguke juu ya ardhi isipokuwa kwa idhini yake. Labda unaweza kujiuliza, kazuia mbingu zisianguke juu ya ardhi, lakini kwa nini imetajwa hapa? Kwa nini imetajwa hapa? Ni kama vile ilivyotajwa lile jahazi. Asli ya vitu vikiwepo kwenye maji ni kufanyaje? Ni kuzama, na asli kilichopo hewani kufanyaje? Kuanguka, kudondoka. Ndio maana ikaunganishwa biidhni, kule biamri na hapa biidhni. Si tumeelewana? Kwa hiyo utapata hapa kwamba imetajwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu ametaja udhalilishaji wa vitu tupate manufaa, na sisi pale vile vile kupata manufaa ya vitu ambavyo viko kinyume na ada pia ni kutoka kwake yeye, na kutopata madhara ya vitu pia ni kwa idhini yake vile vile. Kutoangukiwa na mbingu si kwa sababu mbingu lazima ibaki juu, si lazima, bali imebaki juu kwa sababu Mungu kataka ibaki juu. Si tumeelewana? Si kwa sababu mbingu asili yake ni kukaa juu, ni kwa sababu Mungu ametaka ibaki juu. Ndio maana akasema Illa biidhni. Lakini ujiulize kwamba haya yote Mwenyezi Mungu kalipanga liwe kwamba hili twaamini mbingu iko juu kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu naye aseme illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake? Kwa maana inaweza ikaanguka kwa idhini yake. Yeye ashaweka kwamba sehemu ya alama yake, neema zake ni kuizuia isianguke, lakini aweza akaiacha kwa idhini yake ikakatuangukia. Nini malengo? Nini malengo ya kutajwa isipokuwa kwa idhini yake inaweza ikaanguka? Nini malengo? Mbali na kuonyesha uwezo wake Mungu kwamba yeye kumbe ndiyo anaifanya isianguke. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anaifanya isianguke. Babu thani, upande wa pili, ni babu takhwif, ni kukuhofisha na kukutahadharisha kwamba Mungu anytime anaweza akaiangusha hiyo mbingu. Usifike mahali kwamba mimi naweza kutembea katika ardhi hii, hakuna hofu yoyote ya cha juu. Mwenyezi Mungu ana uwezo akaiachia mbingu huko ilipo, ikaja ikafunika hii ardhi, ikawa sote hatupo. Ujue nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vitu haviendi kwa nature, hivyo haviendi kwamba ndio maumbile ya kidunia, la, bali vyote vinakwenda kwa taskhiru min Allah, kwa amri min Allah, kwa idhni min Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara, je, ukuona wewe, anna Allah sakhara lakum ma fil ard, kwamba Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni nyinyi vyote vilivyopo katika ardhi, walfulka tajri fil bahri biamri, na majahazi marekebu yanatembea katika bahari kwa amri yake, wayumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa biidhni, na ameizuia mbingu isianguke juu ya ardhi isipokuwa kwa idhini yake. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu basi yeye ni mwenye huruma sana, lakini pia ni mrehemevu sana. Inshallah muda umekwenda tayari saa 8. Ndio ni ufunguzi tu wa darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani. Tutaendelea darasa yetu kesho biidhnillahi taala kwa kuingia aya ya 66 katika Surat Al-Hajj, na pia inshallah tutapata fursa kuanzia kesho kusoma na maswali na majibu katika fatawa. Inshallah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tad'a fina wala min bainina shaqiya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله.